Kitu ambacho napenda niweke sawa, maboksa wengi wamekuwa wakipotosha watu, na hizo nafikiri ni sababu za kioga. Mimi nafanya mazoezi kulingana na kila aina ya stance ya mtu nitakayekutana naye. Naweza kufight na mtu anayepigana southpaw, naweza kufight na mtu wa orthodox, naweza kufight na mtu wa kubox, naweza kupigana, naweza kushindana nani amenyonya vizuri kwa mamake. Yani utakavyotaka ndo nitakavyokupokea. Umeelewa bro? Sasa zile federation zina ranki zao za kwamba boxer huyu amequalify kupigana kwetu, boxer huyu haja qualify. Maana yake mimi nishakuwa tayari kupigana kwao, maana yake yoyote watakayenipa kutoka wao, hata hao maboksa wa ndani, kama mmoja wapo atakuwa amequalify kusema bwana Mwakinyo cheza na huyu, nitapigana naye kwa sababu kuna kitu nitapata baada ya hapo.
Usinene ukamari. Unapenda kusema kwamba ulitamani viongozi wa upande wa boxing wangekuwa na attitude ama mitazamo ya upande wa soka.
Ndio. Yeah.
Hapo walikuwa wanataka kutoa ujumbe gani?
Na nilichokuwa nataka kuweka sawa ni kwamba leo kuna TFF. TFF mbali na makato na vitu wanavyovifanya katika football, lakini wamekuwa chachu kubwa sana ya kutafuta network za timu zetu kujikwamua na kujitoa kuonekana kimataifa. Kitu ambacho kwa upande wetu wa ngumi hivyo vitu hakuna, ni jitihada za bondia binafsi, na bado kuna unyonyaji, kuna fight nyingi zinazokuja, mikataba inanifikia mwenyewe, najitafuta mwenyewe. Kwa mtu hawezi kuja kunipangia kiasi cha kumlipa yeye wakati mimi napigana mwenyewe, najiandaa mwenyewe, nafanya kila kitu mwenyewe, sio?
Chama cha mabondia kipo
Ambacho kazi yake ni nini?
ambacho mambo uliyozungumza hayo yanakuwa yapo kwa tayari yamekuwa yakisimamiwa na wao.
Bondia gani amefanyiwa?
Imekuwa wazi kusema kwamba na wao wamekuwa wakisupport kwenye baadhi ya issue kama hizi hapa, kwamba umezungumza matibabu, umezungumza the way mtu anafanya maswahibu ambayo wao wanakuwa mstari wa kwanza, lakini wewe ni bondia wa daraja la juu unasema kwamba bado hakuna kitu.
Kama nini? Shida moja iliyopo ni kwamba maboksa wana hofu ya kusema, na ni kwa sababu hii tumekosa elimu ya kutosha. Kwa hiyo hatuamini hata kwenye kutetea haki zetu. Umeelewa? Kimsingi wanaweza kusema hivyo, lakini nyuma hapo maisha ya maboksa ni mabaya, asikwambie mtu. Mimi nimeposti siku ile, nimeandika yale maneno, baadaye karibia nusu ya maboksa wa Dar es Salaam wengi walikuwa wananipongeza kwa kuwa nimewasemea. Lakini wakifuatwa wao hawasemi. Ni kwa sababu gani? Sio sawa. Sasa kama Mungu ametupa nafasi ya kusema, tuwasemee wengine, kwa sababu ukifa sio watu wote wanakuongelea vibaya. Kuna mtu tu wewe ataswali Ijumaa siku moja akuombe Mungu kwa kuwa uliwahi kuwa mkombozi wake. Yeah.
Ushawahi kuambia kwamba misimamo yako ina kugharimu wakati mwingine kwenye biashara yako
Kunigharimu katika biashara kwa maana gani?
the way ambavyo unasimama kwenye misimamo yako, ushaambiwa na kugharimu kwa kiasi fulani?
Yeah. Hapana. Hapana. Sijawahi kukosa ambacho nahisi nilitamani kukipata, kwamba kila kitu kinakuja kwa wakati wake.
Sisi neno kama Mimi nina swali kwa promoter. Asante kuona kama ilikuwa ni muda mrefu.
Mimi mapromota wanaoniogopa ni mapromota wanakona kona. Sijui kama umenielewa. Matapeli, dhulumati, wezi, kitu ambacho sina utayari nacho mimi. Kwa hiyo mtu akiwa amenyooka tutaenda njia moja. Ili nafikiri hafai kulijibu mimi mwenyewe. Hata wewe ukiwa promoter nikijua mwaminifu utafanya kazi.
Ushafanya na mapromota ambao wanakona kona
Karibia watatu.
karibia watatu wa nyumbani wote au
Karibia watatu. Wa nyumbani hapa hapa. Nyumbani hapa. Sio kona kona tuwezi. Ni vile tu mimi muungwana sioni sawa kutaja majina ya watu kutokana na nafasi walizokuwa nazo, lakini wezi.
lakini haujafanya taratibu za kupata haki yako
Sijataka kutumia nguvu kwa sababu nikitumia nguvu nitaharibu zaidi, kutokana na mimi nina nguvu kuliko nafasi walizonazo. Lakini sasa wakati mwingine vitu tunavyovifanya kwenye maisha ni vya kupita tu.
Haya, tuambie Watanzania waambie sasa unakwenda kujiandaa shughuli kubwa ya mwezi wa 8. Ni nini sasa tutegemee kutoka kwa Hassan Mwakinyo ambaye ni ukame mrefu umepita hapa katikati bila kufanya huduma zake?
Washabiki zangu wamenimiss kiasi kikubwa sana, na hata wakati mwingine kunapokuwa kunafanyika utumbo, watu wakidai ni mapambano, natukanwa mimi kama promoter wa event, lakini kwa sababu tu havionekani vile vitu watu ambao wamezoea kuvipata kwangu. Sasa niwatoe shaka kwamba nitawastarehesha, nitawaogesha maji ya karafuu itakapofika Agosti, sina wasiwasi wote. Lakini pia shirikisho letu la ngumi wawe kipaumbele sana kwenye mambo ya kusupport boxing. Sio tu kupata nafasi. Kwa mfano, tushai kupata nafasi sisi ya kuambiwa na Mheshimiwa Rais, mmoja ya rais wa ngumi aliulizwa, tuwasaidie nini nyinyi, kwenu mna changamoto gani? Alipopewa dakika 5 za kuongea akawa anasifia chakula kilichopikwa bungeni kwamba Kilichopikwa Ikulu, chakula kizuri kuliko anachokula kwa mke wake, sio mpaka dakika 5 zikaisha. Wengine wanaamini tunahitaji ulingo, lakini kumbe kuna vitu vingi sana vya kukuza boxing yetu. Kwa mfano, wengi wao tunaamini kwamba ili uwe kiongozi mzuri wa chama cha ngumi ni lazima uwe umecheza ngumi. Kumbe sio kweli. Tunahitaji tupate washauri ambao wanaweza kuifanya boxing ikawa international, kutafuta masoko na namna ya kuwatangaza mabondia, lakini kuweka watu ambao wamecheza ngumi, maana yake tunaweka watu bado elimu zao ni kama zetu. Kwa hivyo kazi zinafanyishwa kwa hisia na miemko, lakini sio uadilifu na taaluma kama ambavyo sekta walizopo wenyewe wahusika. Kwa hiyo nilikuwa naomba watu walifanyie kazi ili kuepushane kuwa na hii mizozo ambayo ipo. Kama kitu ambacho kinaendelea, boxer amepigana ulingoni, matokeo yametangazwa mengine, nje ya pambano kuna kuwa na matokeo mengine, sio sawa. Kwa hiyo ni vitu vinahitajika vibadilike. Ni hayo tu.
Kuna swali lingine?
Keza hivi, umeelewa? Yaani nina morali wa kutosha na hamu ya kuonyesha nini tofauti kati yangu na watu wengine, nini tofauti ya kuwa international level na boxers ambao ndo wako sasa katika kujitafuta. Naam. Wengi sana, wengi sana. Hamna boxer ambaye sio rafiki yangu. Hamna boxer ambaye sio rafiki yangu. Wapo ambao tunaongea kwa ukaribu sana na wapo ambao hatuongei kwa ukaribu sana, kwa sababu maisha yana mipaka na wewe mwenyewe unajua kuna watu unafanya nao kazi na kuna watu uko nao kazini. Yes.
Mwakinyo, mimi naitwa Espen kutokea HBTV na tunatamani kufahamu Mwakinyo wa sasa anajiona wapi miaka 5 ijayo, na ni njia zipi ambazo iwapo kama serikali ikizifanya, amini ni kitu gani ambacho serikali ikifanya itakuwa rahisi zaidi kwa upande wako kufika kule 5 years to come?
Naam. Kama Mungu atanifikisha huko inshallah, nitakuwa mahali pengine tofauti ambapo sijui ni wapi. Na siku zote nimefundishwa usijikadirie, wewe omba Mungu akufikishe mbali tu, mbali ambapo wewe hajawahi kufika mtu mwingine, ili wewe ndo wa kwanza kufika. Lakini kuna mauti, kuna kuumia, kutokushindwa kuendelea kupigana au kushindwa. Chengine serikali iwe karibu sana na watu wa michezo, hasa kwa upande wetu sisi pia, kwa sababu maboksa wote duniani ambao wamefika level za juu, hakuna boksa ambaye hana nguvu ya serikali ya nchi yake. Hajawahi kutokea huyu, kitu ambacho kwetu imekuwa ni kinyume sana. Yaani boksa anaweza akasafiri akajitahidi peke yake, alafu akafanya vizuri akapokewa, akishakuja huku ananunuliwa suti na maji ya kunywa, anaambiwa aseme kwamba amefanywa kitu kikubwa, amsifu. Kwa hiyo anasifu sekta ambayo kimsingi haijampigania, ambapo ilitakiwa ionyeshe jitihada na kutia moyo watu wengine waliokuwa chini nao wakazi kufika, kwa kuona kwamba support inapatikana vya kutosha. Mimi binafsi siioni hiyo support ambayo naiongelea hapa, lakini ijaribu kwamba watu ndio wanakosea na makosa yanarekebishwa, kujaribu kutafuta namna ya kutusogeza zaidi, yani tusitumie nguvu zetu tukachoka sana. Lakini pia kama nchi itakaa siku ijivunie ilikuwa na wewe, lakini na wewe uwe na cha kujivunia nacho kupitia nchi yako.